Ujambo mtazamaji, na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa habari jioni ya leo ya Julai 28, 2025. Kwa nami Pendo Gordon na kusomea matangazo haya kupitia studio zetu zilizopo Panjiro, Arusha, Tanzania. Jeshi la polisi mkoani Rukwa limewashikilia wanachama 11 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa tuhuma za kufanya mkusanyiko usio halali kinyume na sheria. Taarifa hiyo imetolewa leo na kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Shedrack Masija, ambapo amesema kuwa wanachama hao walikamatwa katika maeneo tofauti ya mkoa huo wakidaiwa kufanya mikutano ya kisiasa bila kibali halali kutoka kwa mamlaka husika.
Jeshi la Polisi mkoa wa Rukwa tumekamata wanachama 11 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema. Kati ya hao tuliowakamata wanaume ni 7 na wanawake ni 4. Lakini
Serikali imeomba kutekeleza msemo wa Kiswahili usemao mcheza kwao hutunzwa kwa kuwapa motisha ya tunzo madereva wanaofanya vizuri barabarani wakati huu ambapo ajali nyingi zimekuwa zikigharimu maisha ya wananchi wengi.
Hizi fedha namna zinapatikana ni kwamba hapo nyuma hizi hela zilikuwa zinakwenda kwa wapiga debe. Wapiga debe wanajaza magari, tunawapa fedha. Tulipokaa chini tukaona hizi fedha sasa mbona hazitusaidii wenyewe? Kwa tuliamua kuondoa mfumo wa wapiga debe. Kwa tunasimamia wenyewe zile hela ambazo kwa wanachukua wapiga debe wakijaza magari ndizo zinazoingia kwenye mfuko wa umoja wa madereva.
Ikitokea leo hii ajali imetokea kwenye barabara zetu, kama Mungu asingekuwa upande wetu, wa kwanza kufa alitakiwa kuwa dereva. Maana ikitokea ajali yoyote, wewe dereva unatakiwa ukae lock up, usubiri kwenda mahakamani. Haijalishi umevunjika miguu, haijalishi umetoboka macho, haijalishi uko kitandani hapo umekufa, unapigwa pingu hapo hapo ukiwa kitandani. Na baada ya hapo unasubiri kwenda mahakamani kwa kusababisha ajali barabarani. Lakini madereva hawa ambao wamekuwa na ulemavu wa kudumu, wenzetu, tuna ndugu yetu mmoja anaitwa Juma Rojara, sasa hivi hawezi kurudi tena barabarani kwa sababu alipata ajali pale. Lakini baada ya ajali ile amevunjika miguu yote na mikono yote. Alichokuwa anakisubiri ni kwenda mahakamani. Sasa tunahitaji siku kama hii tueleze changamoto zetu ambazo serikali itaona umuhimu wa madereva pamoja na mapungufu ambayo tunayo huko barabarani. Pengine ni uzembe kweli, lakini kuna muda tunahitaji tuzungumze ni kwa nini ajali zipo, na sisi tuwe sehemu ya watu ambao wanachangia kuziweka hizo sheria. Mimi niombe tu serikali yetu itazame umuhimu wa madereva. Tusibaki tu na Mungu peke yake. Viongozi na wao waangalie kwamba na sisi ni sehemu ya watu tunaojenga taifa hili. Kwa pamoja na mapungufu ambayo yapo, ajali sijui na nini nini huko, lakini tuwe na siku ambayo angalau tunaweza tukapata hata tuzo tu. Wapo madereva wazuri wanaoendesha magari vizuri ambao wanaweza kuendesha gari miaka 2, miaka 3, miaka 4 hajasababisha ajali. Watu hawa tuwape tuzo ili kuwapa motisha wengine ambao wako huko wanaendesha gari kizembe kwamba na mimi angalau niendeshe gari vizuri ili nije nipate tuzo.
Wale watakaokabidhiwa vyombo hivi wavitunze. Wahenga walisema kitunze kidumu. Lakini tatu, ninyi ndugu zangu madereva, najua chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu mmeendelea kufuata sheria, mmeendelea kushirikiana na serikali. Sasa tuongeze maradufu kufanya kazi zetu kwa kufuata sheria. Ni pamoja na kutojaza abiria kupita kiasi.
Zaidi ya wanariadha 700 wanatarajiwa kushiriki katika Clean Cooking Marathon itakayofanyika tarehe 3 Agosti 2025 katika eneo la Njiro jijini Arusha, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wakulima yaani 8 8. Uzinduzi wa mbio hizo umefanyika mapema leo katika ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Arusha, ukilenga kuelimisha jamii kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa lengo la kulinda afya, kuhifadhi mazingira na kuchochea maendeleo ya familia za wakulima. Mkuu wa mkoa wa Arusha Kenani Kihongosi amewataka wananchi mkoani Arusha kushiriki kwa wingi katika marathoni hizo ambazo zinatarajiwa kufanyika wiki ijayo.
Tutakuwa na mabanda ya teknolojia ya nishati safi au Nishati Safi Expo ambayo itafanyika katika eneo la Nane Nane. Nitumie fursa hii kuwaalika wananchi wetu wote wa mkoa wa Arusha pamoja na mikoa jirani Lakini Watanzania kwa ujumla kuja kushiriki na kuona maonyesho ambayo yataenda kuwafungua fikra na kuona umuhimu na tija juu ya jambo hili hasa katika matumizi ya nishati safi. Lakini sambamba na hilo kutakuwa na mafunzo ya matumizi ya nishati safi, lakini pia itatolewa elimu kuhusiana na madhara ya kutumia nishati ambayo sio safi ya kupikia. Lakini tarehe 3 mwezi wa 8 ndo rasmi mbio za uhamasishaji wa Clean Cooking Half Marathon itafanyika. Hivyo tutumie fursa hii kuwaalika tena wananchi wana Arusha, lakini wana kanda ya kaskazini kwa maana ya mikoa ya Manyara, mkoa wa Arusha, lakini na mkoa wa Kilimanjaro katika tukio hili kubwa la kihistoria kuelekea siku ya 8. Itoshe kusema tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Kazi iendelee.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Tanzania Business Women Association TABWA Bi Norin Mawala amesema kuwa jamii inatakiwa kuelewa madhara ya kutumia kuni na mkaa kupitia marathoni hii ili kupata elimu na kuhamasisha kutumia nishati safi kama majiko ya gesi au umeme. Mbio hizo zitakuwa na umbali wa kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5 na washiriki watapewa zawadi mbalimbali ikiwemo majiko ya kisasa na nishati safi ya kupikia. Pia kutakuwa na mafunzo na maonyesho ya teknolojia mbadala ya kupikia yakihusisha wadau kutoka sekta ya nishati, mazingira na afya.
Kwa upande wa kanda ya kaskazini tunatarajia kuwa na mbio za uhamasishaji wa kupikia, yani Clean Cooking Half Marathon, siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 8 katika viwanja vya Nane Nane. Maonyesho haya yataambatana na mafunzo mbalimbali pamoja na maonyesho ya teknolojia za bidhaa mbalimbali za nishati safi ya kupikia. Hivyo tunawakaribisha wananchi wote wa Tanzania wa kanda ya kaskazini pamoja na mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na mikoa yote ya jirani kwanza kuja kushiriki mbio za uhamasishaji wa nishati safi ya kupikia Clean Cooking Half Marathon ambazo zitakuwa kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Lakini kadhalika kutakuwa na mafunzo mfululizo mbalimbali kwa mamalishe pamoja na vijana wanaouza chipsi na wanawake pamoja na Watanzania kwa ujumla juu ya umuhimu wa kutumia nishati safi ya kupikia na madhara yatokanayo kutumia nishati isiyo safi ya kupikia, na lengo kubwa kutunza mazingira na kulinda afya zetu. Hivyo tunawakaribisha sana wana Arusha na mikoa yote ya jirani na kanda yote ya kaskazini katika viwanja vya Nane Nane kuanzia tarehe 2 mpaka 8. Kutakuwa na matukio mbalimbali ambayo yanahusiana na uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia, ikiwa pamoja na mbio na mafunzo pamoja na maonyesho ya teknolojia mbalimbali. Tunatarajia wanariadha takriban 700 ambao watashiriki mbio hizi. Kutakuwa na zawadi mbalimbali na tutatoa zawadi kwa washindi, watapata majiko ya aina mbalimbali, kwa sababu lengo letu ni kuhamasisha nishati safi ya kupikia. Kwa kutakuwa kuna majiko ya umeme pamoja na majiko ya gesi ambayo atatolewa zawadi kwa washindi wa makundi mbalimbali.
Viongozi wa BAKWATA wilayani Ilemela mkoani Mwanza wamewataka vijana mkoani humo kutotumia kama nyenzo za kufanikisha malengo ya wanasiasa kwa kuchochea vurugu na kuhatarisha amani ya taifa kuelekea uchaguzi mkuu.
Tunazungumza lugha moja, lakini kumwomba Mwenyezi Mungu wetu nchi yetu iwe salama tunapoelekea uchaguzi mkuu. Panapotokea shughuli kama hii ya kufanya dua, tunaomba wajitokeze kwa wingi, kwani hii ndio njia rahisi na njia ya kupita ya kwa usahihi kuona nchi yetu inakwenda katika usalama kuelekea uchaguzi mkuu.
Tunachokifanya sisi ni kuendelea kuonyesha uzalendo wetu sisi viongozi wa dini. Watu wengi walikuwa wanadhani haki ndiyo msingi bila amani, lakini kuna maeneo tumeona watu wamepata haki kwa kukosa amani, leo wanakimbia katika nchi zao na hawataraji kurudi katika nchi zao.
Mimi kama mama ninapokuwa na vijana nazidi kuwaombea na mimi amani, kwa sababu watakapoharibikiwa wale watoto, hata mimi mwisho wangu hautakuwa mzuri. Sitapata watu wa kunisaidia, sitapata watu wa kunilea. Matokeo yake ndio utakuta wazee wengi wanapelekwa kwenye sehemu ya kulelea wazee, au unakuwa ombaomba, kwa sababu msingi mkubwa ulikuwa ni malezi. Malezi yasipokuwa mazuri, mama utaanza kuwa unaombaomba, kwa sababu watoto watakuwa hawaeleweki.
Wasidanganywe vijana Kupelekwa katika wimbi la vurugu, kupewa maneno ya mihemko, na wasiwe na mihemko vijana, kwa sababu wao bado ni vijana, wana nguvu na wanaweza kufanya kazi na kutafuta. Na nchi yetu imejipambanua kuhakikisha tunapata viongozi waadilifu, kupata viongozi watakaowahudumia na kuwatendea haki wananchi wake. Kwa hiyo nacho wanasihi kama kiongozi wa dini, vijana wetu waache vurugu, waache mihemko na wasidanganywe. Kudanganywa kwamba kitanuka, kitanuka kikinuka, wewe hutobaki salama. Kwa hiyo sisi sote tuungane kwa umoja wetu kuhakikisha tunayapinga maneno haya, na vijana wetu wahakikishe wanasimama kidete kuilinda amani ya nchi hii na utulivu na matunda walioyaasisi wazee wetu, kama jinsi ambavyo viongozi wetu na vyombo vyetu vya dola vinavyohakikisha vinasimamia uadilifu na ulinzi na usalama wa raia na mali zake.
Serikali imewataka wananchi wa shehia ya Dodo visiwani Pemba kutoa ushirikiano kwa mamlaka za uongozi ili kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia na udhalilishaji ambavyo vimekuwa vikijitokeza katika jamii, badala ya kufumbia macho vitendo hivyo au kufanya maamuzi ya kumaliza changamoto hizo nje ya mfumo wa kisheria.
Lakini serikali itashindwa kuja kufanya kazi ikiwa hakuna mashirikiano baina yenu na sisi. Tutabaki kukaa njiani kulalamika, tutabaki kusikia kwenye mawio mtu kapigwa panga kakatwa miguu, mtu kapigwa panga kakatwa mkono. Ukija kwenye sheria kufuatilia, labda upate taarifa zitakazokuridhisha uweze kuchukua hatua. Mashirikiano hapana. Labda mtu akwambia mimi sikuwepo, mimi sijaona. Unarudia, watarudia kufanya na kufanya na kufanya. Wazee wangu, haya mambo yasikia yakitokea huko tu, usiombe yakakukuta wewe.
Amani ikaondoka. Yoyote sitomvumilia na sitofumba jicho kabisa katika amani. Ambaye atavunja amani, hatua za kisheria zitafuata.
Shehia ya Dodo ni miongoni mwa shehia tano zilizobahatika kujengewa hizi ofisi kwa awamu hii. Kwa hivyo ni bahati iliyoje kwenu kuwaunga mkono au kumuunga mkono mwenzetu ambaye leo kabahatika kuhamia katika ofisi yake. Kwa sababu tushukuru serikali, tulitunza jengo letu. Tukaona kwamba liko kando kando kidogo hivi, na sisi tukasema tutumie advantage ya kwa liko kando kando kuliharibu, itakuwa hatukutendea haki serikali na hatukujitendea haki wenyewe. Nyingi hapa zitatoka, badala ya kumfuata sheha kwake, sasa utakuwa unakuja wapi? Utakuja pale. Kwa hivyo hiyo pia ni fursa, tuitumieni vizuri.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada katika mkusanyiko wa taarifa habari jioni ya leo Julai 28. Nizidi kukukumbusha kambi yetu matibabu inaendelea pale katika hospitali ya Malolo, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa, una siku ya kesho mpaka Ijumaa ya Agosti 2. Bado hujachelewa, mfikishe mtoto wako pale akapatiwe matibabu hayo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kwa matangazo haya, uliokuwa nami Pendo Goto, nikutakia wakati uliokuwa mwema.